Sasa mimi mwenyewe mweupe, nitafute mwanaume mweupe wapi? Kwanza wanaume weupe wanakuwa sio watamu.
Bwana, unaambiwa kwanza wanaume Ndio.
Ti? Ana macho fulani hivi, yani macho yake yamekaa hivi. Alafu ana lips nzuri. Napendaga kuonaga video zake kila mara kwa sababu nampenda.
Yaani ana macho fulani, unajua ulivyoigiza hayo macho naye.
Ana macho ya hivi, yani macho yake yamekaa hivi.
Hivyo.
Alafu anapendaga sana kuvaga manini yale makepu, sijui ndo nahitaji, sio cape zile za hivi, mzula, sijui ndo mzula, mara moja moja akiwa anatoka, lakini akiwaga ofisini suti nini, yani ni kama mwana fulani hivi kakali. Yani Mungu anaumba jamani, nampenda sana mwanaume.
Kwa nini huwapendi weupe wenzio?
Hapana. Sasa mimi mwenyewe mweupe, nitafute mwanaume mweupe wapi? Kwanza wanaume weupe wanakuwa sio watamu.
Bwana, unaambiwa kwanza wanaume weupe sisi sio watamu. Mimi hapa kwenye kamera ukinitazama ni mweupe kweli kweli, kama nafahamu wale shombe shombe wa Kiarabu. Mimi mtangazaji. Najua wengi watazamaji hasa wa kike wanatamani wamuone mtangazaji. Mtangazaji mimi siku mtaniona nitafanyia surprise. Mimi ni yule shombe shombe nyeupe ya Kiarabuni huko kama mnavyoona dada. Kwa hiyo inasemekana sio watamu, ina maana hawana joto kabisa.
Hawana joto ndio. Yaani sio watamu. Samahani jamani kama nitakuwa nawakosea, lakini shombe shombe wa kiume sio mambo yangu. Yaani niseme tu labda sio mambo yangu. Mi mambo yangu ni kama huyo mwanaume wangu, ni gentleman, mweusi fulani hivi, akivaa anapendeza, rangi yake imetulia, akitokea atakula anawaka, afu mwanaume fulani hivi ananukia. Yaani akinisogeleaga tu karibu hivi nakuwa napagawa, yaani kama ambaye nina mashetani hivi.
Kama
Kwanza nikimuona moyo wangu hautulie.
moyo hautulii kabisa ukimwona.
Hautulie, aisee, moyo wangu unaendaga mbio kama saa mbovu. Yes, afu siku ya kwanza akati ananikiss, tulikiss ndani ya gari lake. Huyo yule mkaka. Sijui niongee kilugha.
Kwa kilugha hapo ndo ungesemaje labda?
Aka, sitaki. Nampenda sana. Nampenda sana.
Bwana, huko jamaa uliko niseme tu kweli unapendwa sana. Mimi niseme kweli, kama mimi nikija kupata malaika kama yeye ananipenda, basi dhambi zote nawaambia hata huko mbinguni afutiwe zije kwangu.
Hata mimi pia naomba dhambi zake zije kwangu, maana ananifurahisha. Yaani yeye ndio tuseme ndo mwanaume ambaye nikiwa naye nahisi amani ya moyo. Yaani ni mwanaume ambaye nikimuona tu nakuwa nahisi kama moyo wangu umetulia. Yaani nikimuona, yani natamani hata, yani nisaidie ile furaha inazidi nikimuona mpaka natamani yani hata nimwambie kwamba baby, aisee wewe una kitu. Yaani una kitu ambacho mimi kinanifanya, yani natamani hata nitoe chozi mbele yake, lakini ndio hivyo tena mwanaume nao ukilea mbele yake anakuona bwege.
Labda kuna wale wanawake wanaosema labda wanaume ni matapeli. Wewe unaweza ukasemaje?
Wanaume sio wote matapeli jamani. Sio kwamba mimi sijawahi kukutana na matapeli, lakini mwanaume wangu mimi sio tapeli. Yaani kuna wa kwao alafu wa kwangu mimi.
Alafu kuna kwangu mimi. Dawa wewe hapo.
Mine. He is mine.
Ndio.
Ai, wa kwangu huyo. Sio tapeli kabisa.
Bwana, mimi nafurahi kwanza kukutana na leo kwa mara ya kwanza kukuta kwamba mwanamume mwenzangu anasifiwa vizuri kama hivi. Hata mimi mwenyewe nitakuwa najitahidi kutafuta pesa, maybe nisifiwe. Maybe wewe umesema unampenda rangi yake, basi kama Wachina huko mnaweza kutengeneza haya madawa ya watu kuwa weupe, naomba mtengeneze mimi niwe mweusi, ili nikipaka mafuta niwe mweusi, nivutiwe na watoto weupe kama huyo mnavyo.
Ni kweli, sasa hivi na watu wengi wanapenda sana wanaume weusi kwa kweli. Wanaume weupe kwanza, wanaume weupe wanajionaga wao ndo wao. Hilo la kwanza. Wanajiona labda, yani angalia wanaume wengi weupe wengi ndo ni Mario. Yaani hebu kwenye akili yako angalia vizuri. Yaani wengi, kiasi kikubwa sana cha wanaume weupe ni Mario.
Mario, unajua kuna mtu akuelewi hapo, yani wale wanaolelewa.
Wale wanaolelewa. Yaani unamkuta yani mwanaume ukishamuona tu ni mweupe, mchunguze vizuri. Wanakuwaga ni wanalelewa. Yaani wanalelewa wengi, wanalelewa lelewa.
Basi jamani, wanaume wenzangu weupe jiandaeni huko kwamba kumbe huwa mnalelewa na siri leo zimevuja. Na ni kweli inaonekana sana huwa tunapenda ni kulelewa tu, tunapewa pesa nini. Kwa hiyo wanaume wa hivyo wataki kabisa.
Kwa kweli mimi siwataki, nataka mwanaume ambaye wewe leta kidogo na mimi niweke kidogo tuende mbele.
Kwamba nawe pia unamsaidia.
Ehe, yani mimi si mtu wa kujibweteka, wala sisemi huko majumbani wanawake wenzangu wakae wajibweteke. Hapana. Yani tunatakiwa wote tuchangamke. Ikiwa hata siku moja yule mwanaume akaondoka kwenye maisha yako, akaja kupata hata emergency kidogo, labda kapata ajali, umeelewa eh? Wewe kidogo unaweza kujikwamua. Umeelewa vizuri? Sasa lakini unakuta mwanamke mwingine yeye anasubiria tukashaachiwa 15,000 hapo juu ya meza, apike, alale, asubirie mwanaume jioni aje, wale wachekecheke humo ndani, asubuhi mwanaume amke enzake kazini, yeye abaki tena nyumbani. Kazi yake yeye ni kupika na kuosha vyombo na kufanya usafi. Hivyo wanawake jamani, tunalegea. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wenzangu tufanyeni kazi.
Unapenda style ipi unaipenda sana kati ya kwenda sehemu kama bichi au bar wapi? Yani sehemu gani unapenda sana kwa swimming pool? Sehemu gani unazipenda sana?
Mimi napendaga kuswim, alafu pia stari yangu nyingine kubwa ni kumuona mpenzi wangu. Na enjoy sana nikimuona sura yake. Video zake nakuwa namsumbuaga sana nitumie video. Na enjoy
Hicho ndo kitu ambacho nakipenda sana.
sana.
Na hayo macho yake.
Ana macho mazuri na lips.
Ana lips nzuri.
Vibaya mno.
Okay, wewe kijana mwenzangu ambaye una lips mbaya utakosa watoto weupe kama hivi kwa sababu na hivyo, na macho yako kama ndo amekaa kama katuni au kama ya Juma, basi utakosa vitu kama hivyo. Jitahidi uwe na macho kama ya huyo jamaa ili uzidi kusifiwa. Neno la mwisho labda kwa kina dada.
Wadada msio na tamaa, hasa wale ambao mko karibu na mimi, msio na tamaa, maana najua tu mkishasikia hii video au mkishaona hii interview lazima mtaanza kumtafuta bwana wangu. Jamani, ni bwana wangu. Hilo la kwanza. Yule ni wa kwangu mimi. Nitakapokukuta na bwana wangu sehemu yoyote, utakuwa umenunua ugomvi. Na huu ugomvi wangu mimi ni wa Kimasai. Hauishi. Leo tutapigana, tutakuja kuamuliwa, kesho nitakukuta kwenye kichochoro, tutalianzisha tena. Halali mtu, haamki mtu. Sote tunawanga. Yaani wewe ukianza kwa huku, mimi naanza huku. Sitaki na bwana wangu, kuna wale wengine ambao nimesha kuiba namba, ukome msichana. Mwanaume wangu mimi ni mwanaume wangu mimi. Sijawahi kuingilia kwenye mahusiano ya mtu hata siku hiyo, hata siku moja. Najua wananiona hapa. Bwana wangu mimi ni bwana wangu mimi. Yaani sitaki kaka, hii sauti iko mpaka mwisho.
Ipo mwisho, ipo mwisho.
Yaani bwana wangu mimi sitaki mtu mwingine yani amtafute. Yaani ikiwezekana hata ukimwona baa muache. Yes, maana mimi bwana wangu anapendaga sana kuendaga sehemu kuenjoy. Ndio, lakini pia ana imani sana ya Mungu. Utajizalilisha tu. Bwanangu mimi kila kitu atakachokifanya anakuja ananiambia. Na mimi mwenyewe chochote mtakachonishauri naenda namwambia. Yaani msinishauri, nitakutaja jina ndugu yangu. Kama hakujua hadi picha namrushia.
Kwa ajili ya utamu.
Kwanza hapo kwenye utamu unanichanganya, usiniambie hivyo.
Okay bwana, chao mpaka wakati mwingine. Asante sana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuke tu kusubscribe. Chao.